Tarehe mosi mwezi wa 10 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo kufuatia tetemeko la ardhi lililoambatana na tsunami lililotokea katika kisiwa cha Sulawesi Ijumaa ya Septemba 28, 2018 na kusababisha vifo na majeruhi kadhaa. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wake, Rais Dr. Shein ametuma salamu hizo za rambirambi kwa serikali, familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa Jamhuri ya Indonesia kufuatia tukio hilo kubwa na la kusikitisha lililosababisha vifo vya watu wapatao 832 na majeruhi kadhaa. Kufuatia tukio hilo la tetemeko la ardhi lililoambatana na tsunami lililotokea katika kisiwa cha Sulawesi katika Jamhuri ya Indonesia, Rais Dr. Shein amemtumia salamu hizo za rambirambi Rais Widodo wa Indonesia na kumtaka kuwa na subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba. Aidha, salamu hizo za rambirambi alizozituma Rais Dr. Shein amemuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira ndugu, jamaa, marafiki na wanafamilia wote wa marehemu pamoja na wananchi wa Indonesia katika tukio hilo la kuhuzunisha. Salamu hizo zilipongeza na kuunga mkono juhudi kubwa zilizochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Indonesia katika hatua zote zilizozichukua na timu za uokozi, sambamba na kuiweka katika mazingira mazuri jamii iliyoathirika. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amemuomba Mwenyezi Mungu kuzilaza roho za marehemu mahala pema peponi, pamoja na kuomba Mwenyezi Mungu awajalie majeruhi wote kupona kwa haraka.